Chochote ambacho unaweza ukafanya bila kuwa na maarifa sahihi mara nyingi huwa hakina matokeo. Na leo nitaongelea kwenye eneo la sadaka. Unaweza kuwa unajiuliza kwa nini sioni matunda kwenye sadaka. Chochote unachofanya bila maarifa. Leo nataka ni share na wewe kitu kimoja. Sadaka yoyote unayotoa lazima ujue si fedha, si hela, si wingi, si thamani unayoiona wewe. Ndio maana yule mwanamke alitoa senti 2, wale matajiri walienda na maburungutu ya fedha nyingi, lakini ambaye alionekana ametoa sadaka ni yule mama aliyetoa senti 2. Kwa sababu hicho ndicho kilikuwa kiasi cha mwisho kabisa. Maana yake ni nini? Alitoa moyo wake, alifaulu kutoa moyo wakati wale wengine walitoa fedha. Sadaka sio fedha. Sadaka ni aina ya moyo ulioambatanishwa katika kile kitu kinachoitwa fedha, na hiyo ndo sadaka. Ukweli ni huu hapa. Ikiwa unatoa sadaka kwa kuangalia wingi wa fedha, utachelewa. Ngoja nikwambie. Kwa mfano kwenye zaka, mnaweza mkawa mmoja akatoa milioni 1, mwingine akatoa 100,000. Lakini huyu wa milioni 1 alipaswa kutoa milioni 10 kwa sababu ya kipato chake cha mwezi. Na watu wakiangalia kwa nje wataona aliyetoa milioni 1 ametoa kiasi kikubwa sana cha fedha, na wanaona kuwa ni sadaka kubwa, lakini mbele za Mungu haitakubalika kama sadaka. Hili ni jambo ambalo kila mtu lazima ajifunze. Usiangalie kiasi cha fedha unachotoa. Angalia aina ya moyo ulioambatanisha kwenye kutoa. Unatoa kwa moyo au unatoa ili uonekane kwa watu, au unatoa kwa sababu kimebaki. Kuna watu wakitoa sadaka wanatafuta vichenchi chenchi nyumbani, then ndo wanavipeleka kanisani. Kuna watu wanatafuta zile fedha zilizochanika chanika ndizo wanapeleka kanisani. Hiyo ni tafsiri ya kutoelewa maana ya sadaka. Na hii mara nyingi inapelekea watu wengi wasione matokeo kwenye sadaka zao. Remember, sadaka ina tabia ya kuongea kwenye ulimwengu wa roho. Sasa kama unapitia matatizo na sadaka yako haisemi, maana yake ile sadaka Mungu hakuitakabali kama sadaka ya Kaini. Remember, sio kila sadaka unayoitoa Mungu anaipokea, japokuwa watumishi wanaweza kupokea. Ndio maana lazima ujifunze maarifa ya utoaji. Mungu akubariki sana.